Wangu, how are you doing? Welcome to my channel. If you're new here, kindly hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I do upload, you get to be notified on time. Najua by the way nimewakawia, nimewatupa sana, but I am back and nimepata mambo imechemka you guys. We. Hey, mambo inachemka kwa kasi zaidi hadi mtu anashangaa we. Bravo kule anasumbua, Nisikia bado pia ananunuliwa sijui diaper nini nini, vitu mingi tu zina happen all over, eh? Yaani hii team iko na stress, eh? Mtu mwenye anaweza wasaidia ndo huyu, hajiwezi, haongei. Hii team bado yani ninasemaga hawa watu ni strong sana. 'Cause kaa ni mtu mwingine angekuwa ashakufa roho, angekuwa ashamalizana na huyu Bravo. But you know what? This team wamejiamuria kufanya kazi bila kuangalia jua ama kuangalia mtu. Bravo ako huku anawasumbua. Kwa studio ya Senior Dave nao kuna wengine wanapanga zao. Niliona Stano na Bogi ya timu ya Bravo wamejipanga kule ati wanataka kuuza viti za Senior Dave za studio. Yani vituko zina happen hadi unashangaa we, what is happening? What is happening? Wanasema ati wataambia Mavi Ngumu awape ruhusa ati waende Bravo. Yani hii team kuna vitu zingine, kuna vituko zingine wanafanya hadi mtu anashangaa we, what are you doing man? No? What do you think you're doing? Yani hii team imeamua kuhangaisha Senior Dave. Huku kwingine Senior Dave anahangaika juu ya Bravo. Nako kwa studio kuna wengine wanamhangaisha, wanataka kuuza viti zake. I know Senior Dave he is not aware. I know he is not aware. Na hajui kama Stano ako na deal na timu ya Bravo kumuibia. Hajui Stano kama amepanga kumuibia viti zake. Na najua sio viti tu anaweza enda nazo. Pia unajua huko ndani bado kuna ofisi ya Senior Dave. Kuna studio na kuna ofisi. Na hiyo ofisi pia iko na facilities. I know they can do anything. But you know what? Sahi mkubwa wao Bravo ako under Senior Dave. Na yes, hata kama ako chini yake, kuna messages, kuna vitu zenye anafaa kusema. Eh? For example, anafaa kutuambia Charles na Ibrahim amewaficha wapi. But according to vitu zenye zimekuwa zikihappen all around, tunajua ya kwamba Mavi Ngumu is involved in this. Mavi Ngumu is involved kuficha kina Officer Ibrahim na Charles. So mshike vizuri hapa. Mshike vizuri cause ninajua Mavi Ngumu anajua kwenye Charles na Bravo na Ibrahim wako. I know anajua kabisa. Anajua presa wako cause hata wakifanya deals za kuharass kina Ibrahim, Charles, kumbuka Mavi Ngumu was there. Yes, na press aliwapeleka pia Mavi Ngumu anajua. Hakuna kitu hajui. By the way, hakuna kitu yenye hajui. Si ati hizi vitu zote zimekuwa zikihappen Mavi Ngumu hajui. Anajua kila kitu kwa sababu ni yeye anapeana authority. Ni yeye anapeanaga fanyeni hivi, fanyeni hivi. Yani Bravo, he is not always alone. He is not doing this alone. Ako involved na ameinvolve Mavi Ngumu kwa hizi vitu zote. So not that Mavi Ngumu anajua mahali hawa watu wako. Na ninajua atashikania na hawa magaidi wa Bravo wahangaishe Senior Dave. I know. Ninajua anashikania na wao kuhangaisha Senior Dave. Na mimi nikifikiria vizuri, Senior Dave wanafaa kudeal kwanza na Mavi Ngumu, kwa sababu Anainvolviwa na hawa na hii timu ya Bravo. Yes. Kama Bravo hawezi kuongea, si waende watafute Mavi Ngumu, eh? Waende watafute Mavi Ngumu ye mwenyewe. Waende wamwambie vizuri, wamwambie awaambirie mahali Charles na Ibrahim ako, kwa sababu ninajua anajua. Si eti ajui. Hizi vitu si siri anymore. Anajua. Kila kitu chenye Bravo amekuwa akifanya anakuaga involved. Anajua kila kitu chenye Bravo amepanga. And that's why ninasema hii team ya Senior Dave wanafaa watafute Mavi Ngumu kwanza before mambo ziharibike, before kukue worse. They look for Mavi Ngumu first. First thing first. Ebu mdrop hapo comment section. Ebu mumuadvise hapo venye mnafikiria anafaa kufanya. At least mumuadvise, mumwambie venye anafaa kufanya. 'Cause enyewe vitu zenye zimekuwa zikihappen, nyi wenyewe mmekuwa mkijionea. Yes, mmekuwa mkijionea. Ebu mdrop hapo comment section, mumwambie venye anafaa kufanya. 'Cause mi naona since Bravo hajisikii poa, anafaa kuachwa na watu kaa wawili, tuseme hata Elvis na Champe wabaki na yeye hapo. Nayo hii timu ingine juu I know Mary anajua mahali Mavi Ngumu wako, waende watafute Mavi Ngumu ndo solution ipatikane. That is the easiest thing they can do for now. Kutafuta Mavi Ngumu awaambie mahali Bravo alificha hawa Charles na Ibrahim. 'Cause I know they are alive. Hawajakufa hawa watu, wako na wako press yenye Mavi Ngumu pia anajua. So wafanye haraka haraka, waende watafute Mavi Ngumu and the solution itapatikana. Hebu mdrop hapo kwa comment section, mniambie venye mnafikiria. Yes, it's better we advise our senior Dave ndo asikuwa naumia side ingine, yani side zote akuwa naumia. Kwa hii ako na disaster ya Bravo. Kwa studio pia mazingaombo zinafanyika. Kuna vitu zinafanyika kwa studio yake. So atakuwa stressed. So before ifike hapo, mumwambie akimbie kwanza kwa Mavi Ngumu. Mi personally namwambia kwanza atafute Mavi Ngumu, 'cause anajua hizi mambo zote. Anyway guys, I love you. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Make sure you like the video. Na pia mharakishe muende kwa channel ingine ambayo inajiita Peter's Family. I'm involved. The Peter's Family ni channel yetu ambayo tunafanya lifestyle, kaudaku, nini nini. Yeah, go check it out. You support us na usubscribe pia hapo. We are on road to 1K, okay? Yes, subscribe na pia msubscribe hapo. I love you guys.